Wewe ni nani ambaye unakuja katika mji wa watu unagonga tena unagonga kwa nguvu, halafu sisi hatudai kodi hii nyumba yetu ya urithi? Wewe ni nani ambaye unaleta kelele?
Unataka kunijua? Kaka yako yuko wapi?
Kaka yangu hayupo. Shida yako nini?
Sasa mwambie kaka yako asiingie kwenye himaya yangu na pia asiingie kwenye familia yangu. Mpango wa Mbwela kuingia kwa mdogo wangu nitakuja kumpoteza. Ukiona watu wamekuja na busara zao, kuwa na busara.
Bwana, usinitishie hapa, nipo katika mji wangu na mamlaka hii nyumba ya urithi, hatujapanga. Unanitishia wenyewe hujafuata kombati za jeshi eti uimaya. Unajua himaya wewe? Himaya kina Msisiri, bambadu bambadu.
Una kiburi eh? Takuonesha.
Kwenda huko unanitishia tishia we English nini?
Dosari, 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 dosari.
Afadhali nimekutana na wewe ndugu yangu. Maana nilikuwa namtafuta rafiki yako Kadika. Na hapa nimetoka kwa Zumba rafiki yake mkubwa, lakini sikupata bahati ya kuonana naye. Ila kwa kuwa nimekutana na wewe, nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
Vipi, kwani kuna tatizo?
Hakuna tatizo. Kuna jambo tu, lakini hilo jambo ni la heri sana kati ya mimi na yeye. Unajua rafiki yako Kadika alikuwa anataka kumchumbia dada yangu ambaye ni Ame. Lakini mimi ndio nilikuwa naweka kizuizi kikubwa sana. Lakini nikakaa nikatafakari, nikaona kwa upande wangu kama nakosea. Kwa sababu nilikuwa na kinyongo na kisasi cha toka wazazi wetu. Lakini nikaona hili jambo kwangu naona kama namkosea sana dada yangu. Kwa hiyo mimi moyo wangu umekujua, Kadika aje amuoe dada yangu.
Basi vizuri sana kama umekaa umelifikiria vizuri, kwa sababu uwaga mtu mzima akikosea anakaa anadiscuss mwenyewe na kupata jibu lake. Kwa kuwa umeona kabisa ulikuwa unamkosea mdogo wako, basi ni vizuri. Mimi nitazungumza naye Kadika, lakini kwa sasa hivi Kadika hayupo, hivyo nitajaribu kufanya mawasiliano, kwa sababu hili ni jambo la heri na lazima liishe kiheri vile vile.
Mimi nashukuru sana. Kama utakuwa umenisaidia hivyo, basi utakuwa umenisaidia pakubwa sana. Maana kila siku nakuwa nakaa nafikiria kwamba lini nitakutana naye huyu bwana, na kila nikijaribu kumtafuta nashindwa kumuona.
Basi ondoa shaka katika hilo bro, mimi nitakaa chini nitazungumza naye na kila kitu kitakuwa poa kabisa.
Basi sawa, fanya hivyo ndugu yangu.
Haiwezekani. Ushakula ng'ombe mzima, bado mkia tu.
Hata kama tumeshakula ng'ombe mzima na tumebakiza mkia, kumbuka kwenye huo mkia kuna kwato pia, na hizo kwato mimi siwezi kuzimalizia. Kwa hiyo siwezi kuendelea na hii kazi.
Bwakya Butakeli. Nisikilize. Kwenye kichama huwezi kutoka kirahisi. Ili utoke kwenye kichama unapaswa utoe sadaka. Kwa hiyo chagua mtu wa kumtoa ili uweze kutoka kwenye kichama.
Kama ni sadaka kutoka kwa sasa sina. Nimeshatoa ndugu zangu, nimeshatoa familia yangu nzima, nimebaki mimi kama mimi. Kwa hiyo kwenye hilo mtanisamehe.
Naona mmeamua kudhihirisha uchawi wenu mchana kweupe, si ndio?
Hapana, lakini tulikuwa tuko katika mabishano.
Mabishano? Mabishano gani haya?
Kilichonikuta jana usiku nyumbani kwako kimenifanya nitake kuacha uchawi.
Oh. Kwa hiyo unatamani kuacha uchawi, si ndio?
Ndio, natamani kuachana na hili swala la uchawi na niishi maisha yangu ya kawaida.
Sawa. Nifuate.
Baba jini ana udogo baba.
Ana udogo.
Baba jini ana udogo baba. Baba jini ana udogo baba.
Ana udogo.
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 Tumeshamaliza zoezi letu la kwanza na uko tayari kwa zoezi la pili?
Ndiyo, nipo tayari.
Zoezi letu la pili lazima tukunyoe nywele ili kuhakikisha kuondoa uchawi wote, na hakikisha vitu vyako vyote ulivyokuwa unatumia kwenye uchawi unavileta hapa na viteketeza kwa moto, ili tuhakikishe tumeutokomeza uchawi wote uliokuwa nao. Sawa?
Nipo tayari na nitafanya kila ulichoniambia kwa uadilifu na usikivu zaidi.
Vipi Gamba, mbona wangu wangu? Umetoka wapi?
Yaani ndugu yangu wewe acha. Unajua kuna mtu mmoja amenichanganya sana. Yaani amevuruga hili banga langu. Yaani hapa siko sawa unavyoniona.
Na kweli unaonekana umechanganyikiwa. Ni nani ambaye kaichanganya akili yako?
Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Zebedayo. Unajua ni rafiki yangu mkubwa sana. Mimi nilikuwa na matatizo. Nikamfuata nikamwomba ushauri. Lakini cha ajabu ushauri aliyenipa, nikafikiria ndugu yangu ananiokoa kwenye matatizo. Kumbe ananiingiza kwenye janga. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na dadangu pale. Nikamwambia dadangu atulii nyumbani. Yaani ni kiguru na njia kila kukicha, yani hakai nyumbani, yani nyumbani yeye hatulii. Kukicha kiguru na njia. Nikasema hata ili swala nikisema nikae tu mimi mwenyewe peke yangu siwezi kulitatua. Hivyo nikaona nikamfuata rafiki yangu nikamweleza. Sasa yeye ushauri alionipa akaniambiaje kuna dawa anaweza kanisaidia. Nikampe dadangu atumie. Akitumia tu atatulia. Ile dawa aliyenipa ndo nakwenda kutatua tatizo, kumbe ndo naongeza tatizo. Sababu ile dawa nilivyopewa, masharti yake niliambiwa nimpe mdogo wangu ule mdogo ambaye Ame aogee. Lakini cha kushangaza ile dawa nilivyokwenda kuiweka ndani, yule dada yake mkubwa Sairata ndo ameogea. Na alipokuja kuogea tu akaanza kueuka akawa chizi. Na ametoroka pale nyumbani simuoni na sijui mpaka sasa hivi ameenda wapi.
Asalale, kweli masharti ya mganga ameyakosea. Kwa sababu amepewa dawa labda ya kunywa ameogea. Sasa ni sawa na kuogea kwa sababu ametumia dawa mtu mwingine. Sasa hiyo dawa iko wapi? Huu si uchawi huu. Ni mambo ya kishirikina haya. Shika kwanza dawa yako.
Ah, hiyo kanayo.
Siwezi kukaa na shika kwanza dawa yako Gamba, shika. Ni mambo ya uchawi, mambo ya kishirikina. Na hili tukio sio geni, limeshawahi kutokea mwaka 1920. Nilikuwa mimi na mzee Majuto, tulijuta kuona tukio hili. Kawawa alikamatwa na misukule Ikulu. Ndio tukio ambalo lililotokea kwa Zebedayo. Zebedayo alikamatwa na yule binti nani Faiza, alikuwa anatembea na Mbwela yule. Alikamatwa kamgeuza msukule. Sasa ndo kama hili tukio ambalo lilotokea mimi kipindi hicho na mzee Majuto kitambo. Ni mambo ya uchawi ya ushirikina. Sasa nashangaa wewe kukuona saizi, yani wapo umeshika uchawi. Na hili alilofanya nani huyu nani, na hili alilofanya Zebedayo alikuwa na, sio kwamba lengo lake ni baya, ni lengo zuri tu, ila sasa ndio hivyo matumizi mabaya. Mtu katumia ambaye alikuwa astahili. Ni sana mtu kwanza hapo anakupa sumu, yani unashiba sumu, si bora ungetoa kuache ufe.
Kwa hiyo watakuniambia hii ndio sababu ya dadangu mimi kupotea.
Hii ndio sababu ya dada kupotea, na wewe ukiendelea utapotea. Utapotea kabisa. Na tena nikwambie kitu kimoja, huko unakoenda unaenda kupoteza muda tu, kwa sababu Zebedayo haujulikani yuko wapi tangu kakamatwa na mami Sukule, hajulikani yuko wapi, si naye kashageuka msukule, sijui.
Sasa kuna haja gani mimi nikae ndani?
Basi sawa, mimi ngoja nikuache uendelee na majukumu yako ya kumtafuta Zebedayo, na mimi ngoja niendelee na harakati zangu.
Unajua shangazi, mimi nimekaa chini nimewaza. Yaani unajua mjomba kwamba anakuelewa sana. Yaani anakupenda kiile. Yaani mwenyewe si unafeli wapi yani?
Mapepe gani ambayo ndio nayo? Au ndo huyo huyo mjomba wako ambaye ana mapepe? Mi nampenda lakini ndo haelewi sasa.
Anazingua nini sasa?
Ananipenda peke yangu. Huyo Faiza sasa ambaye anayetembea naye ndo naye. Afu unasema yuko mimi niko peke yangu. Auoni kama unanidanganya?
Kwanza kwambia kitu kimoja shangazi. Mjomba wala hamtaki Faiza. Ila Faiza ndo anamtaka mjomba. Yeye anamshubukia shubukia. Alafu hata hivyo hayo mapenzi yalikuwa ya mwanzo sana, tena muda. Yaani sasa hivi washaachana kitambo. Sema Faiza tunamshubukia mjomba. Alafu shangazi, yani mwanaume ukimfanya kama mtoto atakuelewa. Wewe jaribu tu siku moja. Mjomba anakupenda. Sema nyewe hamjafungukiana, yani mtu akisusa na wewe unasusa. Yaani ndio hizo shangazi. Yenyewe mnaitana mapenzi ya kususiana. Yaani unasusa unasusa. Susiane, mapenzi yapo hivyo.
Haya bana. Kwa kumtetea mjomba wako, mimi niko ndani.
Ila shangazi bwana, haya. Mama mjengo. Utafanyaje sasa?
Nimekuja hapa nimeambiwa kuna mtaalamu.
Ndiyo alikuwepo, ila kwa sasa hayupo.
Sawa. Lakini mimi na tatizo. Na hilo tatizo limeanzia hapa hapa kwako.
Ni tatizo gani hilo?
Nina mtoto wa dadangu amepatiwa upofu, na mtu aliyempatia upofu anaishi humu ndani.
Anaishi humu?
Ndio.
Ni nani huyo?
Kwa alivyonielezea, anayehusika hapa ni Pina.
Sawa, ila Pina na muda sasa hayupo. Ungependa nikusaidie nini?
Nilikuwa nina ombi. Kama unaweza ukatusaidia mtoto wa dadangu akawa sawa, ningeshukuru sana.
Sawa.
Haraka tatizo lake linaonekana sio kubwa sana, linaweza kutibika, lakini mnatakiwa mumuonye mtoto wenu aache mdomo mdomo, utamponza. Leo amefanywa kipofu, ila siku nyingine mtamkosa kabisa.
Sawa mtaalamu, tunaomba utusaidie.
Unajisikiaje na hali?
Naona.
Yule pale ni nani?
Mama.
Na huyu huku?
Mama mdogo.
Nika, mwanetu anaona.
Tunashukuru sana mtaalamu.
Nashukuru na nyinyi kwa kuniamini. Zingatieni niliyowaambia.
Sawa, tumekuelewa.
Vipi tena mjomba? Mbona kuja kama na wasiwasi hivi? Sikuelewi.
Afu dogo wewe, mimi nakupanga mifumo mizuri. Yaani wewe uwezo ukawa unaamka tu asubuhi hujui mazingira nani atafagia nje, unakimbia na mambo yako. Leo nilikuwa natamani tupike hata kaubwabwa majirani wanusenuse pua ziwachome. Mwisho wa siku naenda sokoni mimi afu kila nikitembea nasikia watu wananifanyia ps, ps, ps. Hiyo ni proper behavior. Nitakuja kukupiga makofi.
Yule mjomba wangu wewe, ushui maneno. Wewe si una kitabu kwenye kichwa chako? Ila mjomba mkubwa aliniambia niende kwenye mishemishe zake. Na ndio maana asubuhi tu ukuniona.
Usinipandishie kifua. Afu hapo hapo kuna mzee mmoja alikuja hapa kuna muda asubuhi, alikuwa anagonga gonga milango mpaka kanisumbua masikio yangu. Natoka naanza kuniambia, "Oh, sijui nitakupiga bunduki, sijui kufanyaje." Anazingua huyo mzee. Ananitisha tena cha zaidi alichonitisha zaidi, anasema huyo kaka yenu Mbwela huyo sijui ataingia kwenye mifumo yangu sijui ya 45 tamalizana naye.
Mzee? Mzee yupi huyo? Hebu muelezee vizuri nimjue. Maana mimi ni uguju wa mtaa.
Anavaa kibarakashe hivi, anatembea ameshikilia fimbo yake kaifunga matambara matambara. Afu kama ana videvu videvu fulani hivi vimejaa.
Ndevu hivi nyeusi afu nyingi.
Hizo hizo zimekaa hivi.
Afu mrefu.
Afu mrefu mweupe kama Mzanzibari.
Ehe, kingekulamba leo wewe. Ila unamwona udemu wa ndani huyu? Huyu babu alokuja huyu ni mdogo wake. Sio kama unanielewa. Afu kibaya zaidi. Unakumbuka ile siku mpaka nikwambia tuende kwenye misukule?
He, nakumbuka ile siku niliona tena misukule isije ikaja hapa.
Sasa unamuona yule mzee? Yule mzee ndo anayemiliki ile misukule. Na yule mzee ni mchawi, achana naye kabisa.
Dosari, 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 dosari.